Nikimtoa damu kwa sehemu yake ya siri.
Hmm? Ai, ai, ai.
Hiyo ndio ungetumia kusafirisha.
Ai. Ai, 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 ai.
Eh.
Kwa ng'ombe.
Hey. Lishe hawa watoto.
Haraka hiyo mateso mnapeana, mpokee.
Ai, ai.
Hizo
Ai, ai, ai.
hakuna mambo ya kusamehewa.
Hakuna kusamehewa.
Hiyo ndio watoto mnatesa, hiyo si ni viumbe kama nyinyi.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Nisamee, nisamee.
Nitakusameaje? Nitakusameaje? Na wapi mabradha zangu? Ha? Mandugu zangu wako wapi?
Sijui
Ha? Na sisa yetu?
chanao.
Ha? We bro.
Nisamee,
Nini watoto wetu wako wapi?
Wachana na hawa, wachana na hawa.
Na sisa yetu?
Hawa usiulizie hawa, hata usijaribu kuulizia hawa.
Sisa yetu iko wapi?
Hawako, huwezi, sio jambo ambayo una.
Haezi akakwambia,
nisamee.
We mtu mkubwa, we mtu mkubwa, unaonyesha watoto picha gani?
Kwani picha gani ambayo inaonyesha watoto?
Ha? Unaonyesha picha gani watoto?
Ni picha gani?
hawezi akakwambia ile hali ambayo hao watoto wanapitia saa hii.
Ha?
Hao watoto wamepitia machungu sana.
Hey.
Nikiangalia katika kioo changu, brother yako hali yenye anapitia hata ni inakufanya tu ulie.
Na hali yake yani Mary, brother yangu anapitia shida gani?
Ako sawa,
Ako sawa kiasi gani?
Hayuko sawa.
Ha?
ako sawa.
Na
Bibi yako alikuwa anataka kutoa brother yako kafara. Najua kutaka watu wa kwenu waanze kumuuliza ni nini hasa kimemfanya akufe, akamtupia ugonjwa. Na ni ugonjwa hatari sana na ugonjwa mbaya ambayo unampeleka vibaya sana.
Na brother yangu vile alikuwa mnaona hata kuliko mimi.
Brother yako saa hii ukimuona aki amekonda, hakuli juu alitupiwa throat cancer.
Ha? We nani? We bro.
Hebu imagine throat cancer.
Bwana brother yangu, brother yetu alikuwa mnono kuliko hata mimi. Unasikia vile nini mimi mmefanya kwa hii boma?
Sio sisi tumefanya.
Ha?
Ni nyinyi ndio mmefanya.
Ha?
Sio sisi tumefanya.
Nyinyi mbona wewe una
Sio sisi tumefanya.
Imagine wamemtupia throat
nini?
Daktari, daktari, wachana na hiyo maneno.
cancer. Mahali yako tu mate inamwagika.
Daktari, daktari,
Hata ako tu mate inamwagika yenyewe.
Juu ya hawa.
Hakukula ni shida
daktari,
Juu ya watu wawili.
juu ya hiyo kidonda, juu pia amefura saidi ya ndani kwa throat.
Ai ai.
Hiyo kitu inamsumbua sana.
Ah. Juu ya watu wawili hawa.
Na hawa wote wanajua na hawajai kuambia ama brother yako anapitia hiyo hali.
Hajaniambia.
Juu walikuwa wanajua chenye wanataka kufanya.
Ukiuliza yeye wako sawa, ukiuliza yeye wako sawa. Ha? Na huyu sasa sana sana huyu ndiye ameharibu boma yangu.
Sio mimi nimeharibu boma.
Ha?
Mimi ni vile dada mganga aliniambia nifanye ndio vile nilifanya. Sio eti nimeharibu boma.
Na mbona mliendelea na kufanya mambo kama hayo yenye mnaona hata haina faida?
Mganga ndiye alituambia tufanye hivyo.
Wewe mwenyewe hauna akili ya kujua mambo yanaenda vibaya na uachane na huyo mganga. So wewe uliona afadhali ufuate masharti ya mganga na upee mtu mwingine throat cancer.
Mimi niliagizwa na
Hebu imagine ningekuwa ni wewe.
hivyo ndio vile niliambiwa nifanye na ndio nilifanya.
Hiyo umejua ulifanya makosa sana. Ha?
Ndio.
Mary, si unajua mlifanya makosa sana kwa hii boma.
Tusamee tu.
Hakuna kusamehewa yenye nitawasamehea.
nisamee, nisamee.
Makosa mlifanya kwa hii boma ndio alafu sasa alafu mnataka niingie kwa boma, niingie kwa nyumba ili mnimalize.
Tunaomba tu msamaha.
Na niingie bila daktari.
Samee tu.
Ha?
Tusamee tu.
Sasa kama hakuna daktari, si maisha yangu ingeisha.
Samee.
Ha?
Samee tu ndugu yangu.
Jambo pia lingine na ambalo wamekuficha hawataki uweze kujua.
Daktari, daktari,
Nasema yote, acha kuniita daktari. Nitasema yote.
Sema.
Niko hapa nitoboe siri.
Hebu sema nisikie.
Juu nimeshakwambia venye nilikutana na wewe nilikuambia aje, chochote na ambacho umekuwa ukifanyia gizani lazima nitakianika wazi.
Hey, hiyo makosa sana. Makosa sana.
Jambo ingine ambayo nataka nikuambie pia yenye itakugwaza sana kwa moyo wako. Sister yako sasa hivi venye tunaongea hana uwezo wa kuona, alishafanywa kipofu.
Sister yangu pia ni kipofu.
Alishafanywa kipofu.
Aoni?
nisamee. Daktari,
Imagine.
Sister yangu aoni?
unaniharibia boma.
Imagine.
Daktari,
Siharibu, nasema ukweli ama nadanganya?
Na ndugu yangu pia ni mgonjwa. Sister yangu pia aoni.
Ndugu yako ametupiwa ugonjwa, ameshatupiwa kipofu,
What is this?
haoni. Imagine. Na mambo yenye anapitia, mateso yenye anapitia kwa hii nyumba mbaya sana.
Wako kwa hii boma yangu.
Wako tu hapa, walikuwa wamefungiwa chumbani, ndiposa ukifika usiwaone mpaka uuliwe.
Utaweza kunipeleka niwaone?
Utawaona, usikuwe na wasiwasi. Kama nimeshakwambia ukweli wa kila kitu, pia kuwaona utawaona.
Ah, ai, ai, ai.
Sister yako anapitia machungu sana. Juu kwa hii nyumba, huyu bibi yako alileta rafiki yake kwa hii nyumba. Na huyo rafiki yake anatumia sister yako vibaya sana.
Ai.
Imagine anamtuma na ni mtu mwenye aoni, anaenda akianguka, ya hata hawamhurumii.
Mary, hiyo ni ukweli. Mary, umesikia kitu daktari anasema?
Nisamee, nisamee.
Umesikia kitu daktari anasema?
Kwa hivyo daktari amefanya huyo sister yake akakuwa kipofu.
Amekuwa kipofu aoni, na imagine ako kipofu na bado wanaendelea na kumpea mateso, wanamtuma na ni mtu mwenye hana uwezo wa kuona, akianguka anaenda anagonga ukuta. Imagine hayo mateso yote.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa hivyo daktari, kwa hii nyumba huyu anakaa yeye.
Alishaleta rafiki yake.
Ameleta rafiki yake kwa
ya wa mwanamke kwa hii nyumba.
Ai, ai.
Anakaanga tu hapo starehe. Kazi yake tu ni akile chochote chenye anataka anampea.
Anakaa starehe tu.
Imagine. Na yeye ndiye anatesa pia sister yako. Anamtesa sana.
Huyu rafiki
huyo rafiki ya bibi yako.
Rafiki ya Mary.
Na huyo rafiki yake anajifanya ni rafiki yake ilhali pia yeye anakula hii boma. Juu kuna kitu na ambao nataka niwaambie sasa hivi, huyo na hata yeye mwenyewe bibi yako ajui kwamba huyo rafiki yake analalanga na huyo brother yako.
Tena.
Analalanga na nyinyi wote. Umeweka rafiki yako hapo na analala na mwenye pia unalala na yeye.
Ai, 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 ai. Ai, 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 ai.
Imagine.
Sasa nitafanyaje sasa?
Shemeji. Unalala na rafiki yangu?
Mimi. Nani wamesema?
Daktari.
Daktari mgani?
Unalala na yeye.
Daktari mgani?
Usiniguze, shindwe katika jina la Yesu. Shindwe.
Unakuja kuharibu Unakuja kuharibu boma.
Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu.
Unakuja kuharibu boma ya ndugu yangu. Unakuja kuharibu boma ya ndugu yangu. Unakuja kuharibu boma ya ndugu yangu.
Nasema ukweli.
Unakuja kuharibu boma ya
Mbona unalalanga na huyo rafiki ya bibi yako? Ya.
Mimi. Unakuja kuharibu boma.
Na we hii boma yangu ndio unaletaka hiyo nini? Hiyo washana.
Hapana. Daktari anasema uongo.
Anasema
utaongea ukweli ama nikupe adhabu saa hii?
Nasema uongo, sio ukweli.
Nikupe adhabu saa hii.
Hiyo sio ukweli.
Adhabu.
Hiyo sio ukweli. Nasema uongo daktari.
Kwa hivyo daktari anasema uongo.
Nasema uongo.
Wewe unasema uongo ama daktari?
Daktari ndiye anasema uongo.
Daktari ndiye anasema.
Kwa hivyo ulali na rafiki ya bibi ya huyu bibi ya brother yako?
Hapana.
Nimekupa dakika moja uweze kusema ukweli. Kama utaki ukule nyasi. Unalala na yeye ama ulali na yeye? Juu utakula nyasi saa hii.
Nitasema kweli.
Sema.
Ninalala na yeye. Ninalala na yeye.
Unalala na rafiki yangu?
Ninalala na yeye.
Oh my God.
Na si ati ni mara moja ama mbili. Tangu wakati ulimleta kwa hii nyumba hicho kitendo alikianza hiyo siku.
Hey.
Imagine.
Daktari.
Usiniite daktari.
Nisaidie.
Unasaidiwa juu analala na rafiki yako ama nini imekuuma hapo?
Mzee wangu anisamehe.
Ni nini imekuuma kwa kweli? Juu unasema kusaidia, kusaidia aje?
Muulize akusaidie aje.
Rafiki yangu analala na shemeji yangu.
Na kwani inakuuma?
Kwani inakuuma na yeye si bwana yako?
Sana.
Inakuuma.
Inaniuma.
Na yeye si bwana yako.
Wewe ukisikia nimepata bibi nyingine huko ng'ambo utasikiaje?
Nisamee.
Nikusamee namna gani?
Hakuna kusamehewa yenye utasamehewa.
Inakusamea namna gani wewe? Ha? Unajua umefanya makosa sana kwa hii boma. Sasa boma imekaa mganga.
Imagine. Mganga ametawala boma mpaka ameiangamiza kabisa.
Nimesikia.
Naomba tu msamaha.
Hakuna msamaha yenye mnaomba msamehewe. Na juu mimi nimeshakasirika na nyinyi, hayo mambo na ambayo mmetupia hao watoto wenye wako kwa nyumba inarudi kwenu. Nitahakikisha kwamba nimewasaidia na hizo vitu nitazirudisha kwao.
Irudi kwao.
Hiyo upofu na hiyo throat cancer itarudi kwao. Ndio pia wao waweze kusikia huo uchungu na ambao wao watoto wamekuwa wakipitia. Na nimeshawaambia.
Tusamee.
Si ati hamtarudia. Pia nyinyi mjue mtapitia hiyo hali yenye watoto wamekuwa wakipitia. Na sitawahurumia. Nitairudisha kwenu. Juu venye mmefanya ni jambo na ambayo si ya kufurahisha.
Daktari, umefanya vizuri sana kusema kwamba utarudisha hizo vitu kwao.
Zitarudi kwao.
Kwanza uanze kwa huyu ndugu yangu huyu.
Zote zitarudi, hiyo throat cancer na huo upofu zitarudi kwao.
Wewe daktari wewe.
Na usinipoint na huo mkono. Uchunge sana.
Kwa nini nikuwe kipofu?
Mbona umefanya huyo akakuwa kipofu?
Hapana.
Mbona umemfanya?
Mbona umemfanya akakuwa kipofu na wewe huwezi kubali?
Makosa gani
Venye wewe unasikia uzito ukikuwa kipofu, mbona wewe ulimfanyia hiyo upofu?
Makosa gani alifanya? Ndio ukapea hiyo mtoto wetu nini?
Nisamee, nisamee, mume wangu nisamee tafadhali.
Makosa gani alifanya?
Nisamee.
Nikusamee kwa nini?
Nimekosa.
Umekosa, umejua umekosa.
Nisamee.
Mimi siwezi kukusamea. Mimi niko na daktari, daktari atafanya nini? Atakusamea. No? Kumbe ndio ulikuwa hutaki daktari akuje juu ya hizi vitu. No? Ulikuwa hutaki daktari asikuje na ulikuwa hutaki huyu msichana, eh? Na nilikwambia vizuri sana huyu msichana niliona kwa TV ili akichukua wageni kwa nini? Kwa kiwanja ndege.
Sasa hivi nimekupea dakika 2 uweze kutuelezea hizi vitu zilikuwa za kazi gani, na usijaribu kunidanganya juu sikuulizi ati juu sijui, najua zote. Lakini nataka useme wewe mwenyewe hizi vitu ni za kazi gani na mbona ulikubali kuziweka kwa compound.
Hebu tuambie hizi vitu za kazi gani hizi?
Vitu gani?
Hivi vitu yenye meletwa hapa na daktari.
Usiulize vitu gani, unaziona na unazijua ni za nini. Na utasema ni za kazi gani moja kwa nyingine.
Sema.
Nataka useme mbele ya bwana yako ndiposa aweze kujua venye umemaliza hiyo boma kwa mikono yako.
Wewe sema hizo vitu za nini?
Ilikuwa ya kuweka damu. Ilikuwa ya mzee.
Gani?
Hii.
Ya mzee
Yake ya kazi gani?
Nikimtoa damu kwa sehemu yake ya asili.
Ai, ai, ai.
Hiyo ndio ungetumia kusafirisha.
Ai, ai, ai. Ai, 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 ai.
Nataka tu ujisikilizie wewe mwenyewe.
Ai, ai, ai. Hii ni
Imagine.
Ya sehemu ya asili.
Sehemu ya siri. Ingine hii?
Hii nayo ni ya kufanya utumie mihadarati.
Oh, ndio maana mzee hata umekunywa pombe saa hii.
Kumbe hata huko unajua huko siwezi lala bila kunywa pombe.
Na hiyo spirit ilimuanza hata tangu venye alienda, ndio alianza kutumia mihadarati juu ya huyu. Yeye ndiye amemsukumia hizo vitu.
Oh, nilikwambia mimi huko siwezi lala.
Juu nikiangalia naona venye pombe imekuwa, yani imekuwa ni kama ni chai kwako.
Chai kwangu. Na siwezi lala bila kunywa pombe. Kumbe hii ni huku nyumbani.
Yeye ndiye amekuharibu na ni bibi yako, imagine.
Hey.
Wanawake wengine wanaomba venye wazee wanaume wenye wanaume wanalewa wanatafuta usaidizi wa wanaume wao waachane na ulevi, ili hali yeye ndiye anatupia familia yake ulevi.
Hey, hii sasa nitafanyaje sasa hii?
Nataka tu usikie. Usikie tu mwenyewe.
Nayo ni ya kufanya wakae wamechanganyikiwa na magonjwa. Na hiyo throat cancer iko na brother yako.
Ai, ai. Hii yenye iko
Imefanya wakuwe wajinga. Magonjwa. Na hiyo throat cancer.
Hiyo ya ndugu yangu.
Throat cancer iko hapo. Upofu uko hapo.
Hey, hey, hey.
Ndio maana ameichanganya
na akawa, ndio maana unaona venye ameifunganisha. Na akawafunganisha akili zao. Mtu yoyote akiingia kwa hii boma asiwahi jua ama amejihusisha na mambo ya waganga.
Hizi. Na hii?
Hii nayo ni ya kuvunja vunja mwili. Mifupa.
Mwili isikae na nguvu.
Daktari, umesikia hata saa zingine sinanga nini nguvu
Kwa mwili wako, kwa mifupa unajisikia Nilishaona hiyo.
kwa mwili yangu sina nguvu.
Na yeye ndiye alikuwa amesababisha pia.
Oh, hii.
Oh, inafikana wakati nguvu inakuishia.
Sina nguvu kabisa hata nikilala nikiamuka siwezi amuka haraka.
Hasa kwa joints. Ni bibi yako, imagine yeye ndiye anafanya mambo ya kuwe hivyo venye unayaona.
Ai, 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 ai.
Na ndio maana nimekataa kukuelezea, nikataka yeye mwenyewe akuelezee kwa mdomo wake.
Nimesikia. Na hii
Inayo wakati mtu anatoa nguvu za kiume zenye zinaitwa
Inaitwa nini? Daktari.
Ni venye anaogopa kusema, lakini nikiangalia katika kioo changu, hii ilikuwa ni ya kusafirisha sperms za wanaume wenye alikuwa analala na wao.
Oh. Ai, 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 ai.
Imagine akilala na wanaume alikuwa anatumia hiyo kitu kusafirisha hizo sperms, anazipeleka mpaka kwa huyo mganga.
Ai, ai. Anapeleka mpaka huko.
Anapeleka mpaka huko.
Ndio ameharibu naye sasa brother yangu.
Pia yeye zake zilishapelekwa huko kitambo.
Ai, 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 ai.
Na za hao wanaume sita wenye amekuwa akilala na wao, hiyo hii ndio huwa inasafirisha.
Oh. Hiyo ndio sasa. Hey. Hii boma sasa nimechoka na boma hii.
Imagine mwanamke anajiharibia boma yake na mikono yake.
Hey, ya. Peke yake. Boma sasa, boma imekuwa tu boma ya waganga. Hey.
Na bado mnashinda mkisema nisamehe, nisamehe. Unasamehewa kitu gani?
Na unataka kuniua.
Hakuna kusamehewa yenye mnasamehewa.
Unataka kuniua.
Nyinyi hata ni watu wa kupewa adhabu mpaka hata adhabu kubwa.
Samehe tu ndugu yangu.
Hakuna kusamehewa yenye mnasamehewa.
Samehe, nimeomba msamaha.
Mimi siwezi kukusamea, daktari atakusamea.
Samehe.
Hakuna kusamehewa yenye wanasamehewa.
Naomba msamaha.
Kwa hivyo nyinyi mmefunga watoto wenyewe huku kama wafu.
Naomba msamaha, msamaha. Naomba msamaha, tumekubali tumekosa.
Eh?
Tumekubali tumekosa.
Hamjakubali, mmekosa.
Yaani unaangalia ndugu zako.
Hata sasa hivi nikiangalia katika kioo changu, anauliza tutawahi maliza haya hii mambo tutoke hapa lini ndio arudi kwa mganga, juu bado yeye ako na hiyo plan ya kukuua.
Sitarudi kwa mganga. Mimi sitarudi kwa mganga.
Ya kuniua.
Ya kukuua. Hata sasa hivi anafikiria tu venye anaweza fika kwa huyo mganga.
Sitarudi kwa mganga.
Ai.
Utarudi already naona.
Nisamee. Nisamee tu, nisamee. Nisamee, nimeomba msamaha. Sitarudia.
Nyinyi si watu wa kusamehewa.
Sitarudia.
Nimesema hata nyinyi mnafaa kukuwa na mmepata adhabu kubwa sana.
Sitarudia, sitarudia.
Na adhabu yenye nitaanza nayo, nimesema hayo magonjwa yenye mmetupia hao watoto itaanza na nyinyi.
Sitarudia.
Nitairudisha kwenu.
Ianze kwao.
Juu kitendo na ambacho mmekifanya ni kitendo kibaya sana.
Hey, hey, hey. Sasa
Kwa hivyo daktari, hawa watoto wako huku ndani.
Wako huko ndani wamefungiwa kwa chumba. Venye nataka watupeleke mpaka mahali walipowafungia. Na juu wamefanya mambo mabaya, sitawaruhusu waweze kusimama wala kutembea kwa miguu yao.
Ndio.
Nitawaamrisha na watatembea kwa ishara ya ng'ombe. Watatembea kama ng'ombe mpaka mahali pale. Juu kama mtu ameshafanya kitu kibaya, haina haja ati huku unamhurumia.
Hakuna
Wacha pia wao waweze kupitia hayo mateso.
mateso hiyo. Hey. Hii. We bro. Hizi vitu inatendeka na wewe uko kwa boma na unaangalia. Mbona una support vitu vibaya kwa hii boma?
Ni mke wako.
Hizi vitu mtu asijaribu
Mpaka unaangalia ndugu zako.
Ni mke wako.
kuzishika. Juu nimeshakwambia ni vitu zenye ziko na nguvu za kiganga ndani yake. Lakini nitahakikisha kwamba sitaziacha kwa compound yako tena. Nitaenda nazo nikazichoma mimi mwenyewe.
Sawa.
So nitazibeba, usijaribu kuziguza.
Sawa. Hey. Eh.
Mambo yamekuwa hivyo.
Nimeona mambo sasa si rahisi hapa kwa boma yangu.
Na sasa hivi juu sitaki tuendelee na kuharibu muda, nataka tuweze kuenda chumbani watuonyeshe mahali hao watoto wako, na ndiposa uweze kuona ni hali gani na ambayo hao watoto wanapitia.
Wako.
Na nawapea hiyo adhabu ya kutembea kama ng'ombe katika jina la Yesu. Nakupa adhabu katika jina la Yesu, nakupa adhabu uweze kutembea kama ng'ombe na muweze kutupeleka chumbani na ambapo umefungia hao watoto.
Watoto tuwaone.
Hizi ng'ombe nilishe. Zinafaa kuwa tu ng'ombe.
Lishe hawa watoto.
Haraka hiyo mateso mnapeana mpokee.
Hai, hai.
Hizo
Hai, hai, hai.
hakuna mambo ya kusamehewa.
Hakuna kusamehewa.
Hiyo ni watoto mnatesa, hiyo si ni viumbe kama nyinyi. Si ni binadamu kama nyinyi.
Hai, hai, hai.
Samehe, naomba msamaha.
Ni binadamu kama nyinyi.
Samehe. Samehe.
Ni binadamu.
Samehe, samehe.
Imagine mnatupia watoto wadogo kama hao mambo kama hayo. Sasa hivi brother yako anafaa kukuwa na bibi, hana bibi.
Hey, hey, hey. Mimi nilisema siwezi ingia hapa daktari kabla hujaingia.
Na bado usiingie mpaka mimi nikwambie uingie.
Mimi siingii.
Juu nafaa nifungulishe, kuna vitu na ambazo pia zimewekwa kwa hiki chumba zenye ziko na nguvu za kiganga hapa kwa hii nyumba, lakini nitafanya mambo yangu, nitazituliza, hazitakuwa na nguvu na hakuna kitu ambayo itakufanyikia.
No, hapa ndani. Sawa.
So wewe ukiwa na mimi usiogope. Ukiwa tu na mimi usijaribu kuogopa chochote.
Hebu fikiria mtu anataka kuua na akatengeneza vitu hata mwili yangu sasa sina nguvu. Nini?
Joints zinaisha nguvu.
Joint hakuna. Sasa hebu niambie hii ni picha gani hiyo?
Na bado hata hakutosheka na hiyo, alikuwa anataka kutoa ati damu ya sehemu zako za siri. Imagine, na ni bibi yako real.
Na ni bibi yangu. Na mimi pia ni mlevi. Hebu sasa.
Ulevi yako si ya kawaida. Nimeshakwambia ulevi yako ni ya kusukumiwa na bibi yako. Na si hata yeye mwenyewe amesema vitu zenye alipewa na mganga kwa ajili ya kukutupia ulevi.
Ai, ai.
Yeye mwenyewe ndiye anajimalizia boma yake na mikono yake juu ya tamaa ya pesa, imagine. Na si ati ni pesa yenye huku kuu unampea, unampea kila kitu.
Na pesa, na pesa namtumia kila kitu. Huh? Kila mwezi namtumia pesa. Akitaka kitu namtumia. Huh?
Ni uchungu. Naelewa ni uchungu ambao umekuwa ukipitia. Lakini shukuru Mungu juu nimeweza kufika mahali hapa, utasaidika. Bora tu wewe fuata masharti yenye nitakupea. Nikikwambia fanya hivi, fanya hivyo.
Yeah.
Ndiposa kazi yako iweze kufanyika kwa haraka na pia iweze kufanyika kulingana na utaratibu na mwelekezo wa Roho.
Umeona vile ndo nimetoka safari, wameanza kunipiga, hata niingie kwa nyumba, sijui nini, hata maji ya kunywa, hata sija nini, Hivi sasa hii, Mtu ako na lengo na wewe alafu anakuambia watu nimsamehe.
Tangu hata ufike hapa hata hujakunywa maji, imagine.
Utamsameaje?
Hiyo ukimsamea atakuua sasa vizuri. Akipata chance.
Hata nimeshamwambia wanapanga venye si ati wanaomba msamaha kutoka kwa roho zao. Wanaomba msamaha hapa tu kwa mdomo, lakini wanafikiriria venye watarudi kwa mganga, ndiposa sasa waende wamwambie ilishindikana kukuua, awapee mbinu nyingine yenye watatumia kukuua.
Ai, ai, ai.
Hawa si watu wa kuhurumia.
Mimi sasa daktari, nimekuachia maneno, maisha yangu iko kwako na mimi sitapita kitu chenye umesema.
Na mimi nakuhakikishia kila kitu chote kitakuwa sawa, na pia nikimaliza kazi yako nitakupa kinga. Na kinga yenye nitakupea ni kinga ya milele. Hautawahi fanyikiwa na jambo mbaya.
Ndio.
Mtu atakuwa akijaribu kukufanyia kitu mbaya inarudi kwake.
Na sana sana ndugu yangu ndio mbaya kabisa. Mtu mkubwa
Yeye ndiye amefanya familia yako ikaisha.
ikaisha.
Ndio yeye ndiye ameonyesha bibi yako kwa hayo mambo, amemuingiza kwa hayo mambo ya ushirikina.
Ai, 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 ai.
Na pia bibi yako amekuwa na tamaa ya pesa sana. Kama si tamaa ya pesa, bibi yako haingekuwa imefikia katika hiki kiwango.
Angefikia hapo. Na pesa namtumia. Na badala atumie pesa anapeleka kwa mganga.
Imagine anapeleka pesa kwa mganga Na hata acha nikwambie jambo la kushangaza, tangu uanze kumtumia pesa naonanga kuna kiwango ya pesa yenye huo unamtumia ya kusaidia wazazi wako, hajaiwapea hata shilingi.
Badala. Ajai.
Hajawahi.
Hey, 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 hey.
Juu najua daktari tuambia kwa businesses mingi eti ameweka mama yake, mama ya huyo.
Anasaidia kwao, lakini kwenu, wazazi wenu, wazazi wako wanateseka sana.
Ni kweli.
Niliuliza yeye, nikamwambia bwana, what about watoto wetu wako namna gani? Ati wako sawa. Na mama yako anacheka ati mama yangu yuko kwa supermarket. Oh, ndugu yangu sijui iko kwa nini, gari yake pia si.
Familia yao ameiweka venye wanataka.
Huh?
Hawateseki, imagine. Lakini familia yako ameimaliza kabisa.
Hmm?
Wazazi wako wanateseka, brother yako ako hapa amefungiwa maisha, anapitia hiyo hali, imagine throat cancer.
Ai, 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 ai. Ai, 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 ai.
Hebu imagine.
Hai daktari, huyo mwanamke.
Sister yako ametupiwa upofu. Yaani acha nikwambie Angie B, huyo brother ya huyu na sister yake
Ndio daktari.
Hmm?
ni watu wenye sahii wanafaa kukuwa na ndoa.
Ai.
Lakini maisha yao imeishia tu kwa hii nyumba.
Na mtoto wetu kwa mtoto mzuri.
Hata hawana mbele wala nyuma.
Mtoto wetu kwa mtoto mzuri.
Ni kuteseka tu.
Eh?
Imagine.
Ah.
Hata nakwambia utawaona mpaka utalia.
Ah.
Utalia.
Ai.
Lakini usijali.
Ai, ai.
Kila kitu chote kitakuwa sawa. Huo upofu nitaurudisha kwao.
Hmm?
Hiyo throat cancer nitairudisha kwao na sitawahurumia.
Hmm. Usiwaachie hao.
Juu venye wamefanya ni mambo mabaya.
Boma imebaki bure. Sasa boma imebaki na wendawazimu. Hmm? Watoto hakuna. Mandugu zangu ambao nilikuwa naye wako wamerogwa. Hebu angalia sister yangu. Mimi daktari amesema ni kipofu.
Imagine.
Hey.
Ni mbaya sana, tena sana, inahuzunisha.
Huh? Ah.
Amefanya mambo mbaya sana.
Hiyo sio mzuri.
Juu ya tamaa ya pesa. Imagine tamaa ya pesa.
Hmm?
Tamaa ya pesa, imagine.
Ah, ah.
Wamefanya vibaya sana.
So mzee, we tu kuwa na uvumilivu, usikize vile daktari anakuambia, ufuate tu masharti yake, unaelewa?
Mm. Mhm.
Then utaona tu vile mambo itaenda smoothly. Utapata tu wawili wenye walikuwa wamebaki, wenye wamesalia kwa utaratibu.
Mm.
Nitakuelekeza mpaka mahali walipo.
Mahali penye wako.
Mimi mwenyewe.
Mm.
Nitakuelekeza mpaka mahali hao watoto wako. Uende uchukue watoto wako.
Wako wazima.
Nimeshakwambia kwamba watoto wako wanateseka, kukula ni shida.
Mm.
Wamerarukiwa mpaka na mavazi.
Ai, ai.
Ni watoto wenye wanafaa kukua wanasoma lakini hawasomi.
Na pesa mimi natuma kila mwezi.
Aliuza na akafikiria na mwenye alinunua hao watoto, yeye hakununua watoto ati juu alikuwa na haja na watoto. Alikuwa amenunua, si nimekwambia huo mteja walikonektiwa na yeye na huo mganga.
Mm.
Sasa watoto wako kuna mambo yenye wanafanyiwangwa yenye ni ya kishetani.
Ai.
Hawasomi, wako tu kwa chumba. Ndio maana nimekwambia watoto wako wanateseka na nitakuelekeza mpaka mahali utakapowachukua.
Ai. Mhm. Hapo utanisaidia daktari. Juu sioni vile nitaweza ishi hapa Kenya kabla sijaona watoto wangu wale wamebaki. Eh?
Ya, ni kweli.
Nataka niwaone alafu nijue what about ni nini nitaweza fanya. Juu sasa hii maisha hii ni maisha sasa maisha ya shida ya kitabu. Eh? Siwezi hata kuishi hii hapa Kenya vizuri. Hmm?
Nitakusaidia na nitakutoa katika hiyo hali.
No.
Na pia nitakutoa katika hiyo hali ya kuwa unapata pesa inaishia kwa mikono, haikusaidii venye inafaa kukusaidia.
Mm. Mm.
Juu kuna pesa na ambayo imewekwa kwa chupa na ikawekwa chumbani chenu cha kulala.
Mm. Mhm.
Imefunikiwa kwa chupa.
Imefunikiwa hiyo pesa kwa chupa.
Ndio unaona unapata pesa ikusaidii.
Hainisaidii?
Lakini nitakufungulishia kila kitu chote.
Hey, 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 hey. Hey.
Nitahakikisha kwamba kila kitu chote kitakuwa sawa.
Hey, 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 hey. Sasa daktari, nitafanyaje niwaone hii ma sisa yangu na nini na ndugu yangu?
Sasa hivi hapo ndipo nakupeleka.
Mm.
Nataka tu nifungulishe hii nyumba, Ndiposa tuweze kuingia.
Mm.
Juu nimekwambia kuna vitu ziko hapo mbaya, so wacha nifungulishe nizimalize nguvu, ndiposa niwaelekeze jinsi tutakavyoingia.
Sasa wewe utaingia peke yako kwanza, mimi bado
Tutaingia, hapana, utaingia, usikuwe na wasiwasi. Na kufungulisha katika jina la Yesu. Na kufungulisha katika jina la Yesu. Na kufungulisha katika jina la Yesu. Sasa hivi unaweza ingia. Hakuna kitu itakufanyikia mbaya juu niko na wewe.
Hii sasa nyumba mimi naogopa tu. Juu ukiingia hapa utaweza hata wawa.
Hautauawa, nimeshakwambia niko na wewe na nitakupeleka mpaka mahali walipo. Venye nimeweza kuwapea ile adhabu ya kutembea kama ng'ombe, wameweza kutembea mpaka chumbani na ambapo hao watoto wamefungiwa. Hapo ndipo wako saa hii kwenye nakupeleka.
Oh. Okay.
Hii nyumba iko na vitu nyingi sana za uganga. Na mambo yenye yamekuwa yakifanyikia kwa hii nyumba ni mambo ya kushtua zaidi.